Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita ya Baba Levo na GIGYMONEY imeendelea kushika kasi kinoma noma. GIGYMONEY amekuja na kuruka live na kufunguka siri nzito sana ambayo Diamond Platnumz anaifanya na Baba Levo. Unaambiwa Baba Levo analamba matako ya Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo nimependa nikusogeze ambayo Gigi amefunguka mambo mengi sana. Unaambiwa ukianzisha vita na Gigi, ukianzisha vita na GIGYMONEY lazima utaaibika tu. Hiki ndicho kimetokea kwa Baba Levo. GIGYMONEY hana mshipa wa aibu hata kidogo. Baba Levo kayakanyaga kwa GIGYMONEY. Sasa siri zake zimeanza kuanikwa moja baada ya nyingine na mwanadada huyu ambaye ni GIGYMONEY. Moja ya video ambayo GIGYMONEY amefunguka na kufichua siri hiyo ni hii hapa.
Yaani hakuna mtu anataka kusema unalamba matako ya Diamond kila siku kwa nyuma yake, kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unapojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona ili baba? Likiota mavuzi na anywa na wembe ikitokea kimashine pambe. Nikipata ya remover pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuri ya eba. Eti ngange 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 GIGYMONEY asifoliwe. Wewe mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume, usipende mambo ya kike. Yaani mwanaume baki mwanaume.
Nafikiria umeitazama video hii hapo ambayo Gigi amefunguka mambo mengi sana kuhusu Baba Levo. Amezungumza kuwa anakaa nyuma ya makalio ya Diamond Platnumz. Utafikiria sijui ni shoga, utafikiria sijui ni nini. Lakini walimwengu na wao wameandika komenti zao. Kila mmoja amezungumza la kwake, akasema wote hawa hawana mishipa ya aibu. Yani wote hawa watachambana, mwisho wa siku watabaki kimya kwa sababu wote hawana mishipa ya aibu. Ukimfuatilia Baba Levo anakuambia vita yake hii ni ya miaka 3. Nadhani kuna moja ya video hapo ambao niliwasogezea ambao Baba Levo alikuwa ameruka live na kuendelea kuchambana kinoma noma. Lakini huyu hapa akasema kwamba aibu naona mimi kama ndo huyo Baba Levo. Lakini huyu hapa du, matako ya nani? Kumbe ndo zao. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Diamond analambwa matako, nielewesheni malipo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba da, mdomo koma, nimekosea. Lakini huyu akasema kwamba hapo patamu, ila tunyamaze tu. Lakini huyu akasema kwamba ule msemo wa kimeumana hapa ndo mahali pake. Akaweka emoji za kucheka, mfanyeje yamekutana haya mabwaga. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumkosea heshima Simba sana hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora upigwe na Haruni lakini sio uchambwe na Gigi. Lakini huyu hapa akamtagi Baba Levo akasema mzee baba, kuna bomu lako hapa, umezidiwa hadi nanili haha. Akaweka emoji za kucheka. Sema Gigi anachamba hatari. Lakini huyu akasema kwamba kiki inatengenezwa hapo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba yule choko sikasema angemzalia Diamond. Mwanamke akifikia hatua hiyo ujue mchicha au mji wamesema mengi sana. Sasa kizazi hiki cha mziki wa leo ndo maana malazi ni mengi. Lakini huyu akasema kivumbi leo. Lakini huyu akasema kwamba mama yake maana yake ni Baba Levo anakula kutegemea Mondi, ndo maana anamfuata fata Mondi kama zizi, sio kama mnavyofikiria. Lakini huyu akasema kwamba hivi Gigi ametaja mavi kabisa nya au nimesikia vibaya. Lakini huyu akasema kwamba baba yake na Levo omba msamaha tu. Lakini huyu akasema kwamba hivi Juma Lokole haoni hii Dabi ya Gigy na Baba Levo hajaposti au ni familia? Lakini huyo akasema kwamba hasi na chanya zimekutana, mishipa wa aibu hawana wote. Lakini huyo akasema kwamba sasa ile kula matako juu ya kizazi hiki, hapo zimekutana zote. Lakini huyo akasema kwamba unayemwambia mwenyewe sidhani kama ni mzima. Lakini huyo akasema kwamba Gigy kwa kuchamba hafai kabisa, bora Baba Levo atulie tu kwenye awe kidogo tu kataja mavudhi. Lakini kope sasa. Lakini huyo akasema kwamba du kimeumana kweli, kweli kweli hapo. Lakini dadeki kivumbi leo na kesho. Lakini kayakanyaga Baba Levo Analamba matako ya bosi wake. Lakini huyo akaweka emoji za kucheka akasema lali moda wangu. Lakini huyu akasema huyu dada ni kama dada yake. Lakini Gigy kiboko yao. Lakini Gigy ni kiki tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Gigy acha, kwa hiyo unamzidia uke Baba Levo, unamaanisha ni kibamia, domo baya hilo kudadeki. Lakini huyu akasema kaya kanyaga wapi, wana ufuasi wa Gigy, Baba Levo mbona yuko sawa tu. Lakini huyu akasema kwamba kuna point kaongea zipo poa sana, kuwa mwanaume uache mambo ya kike. Eti kuna pointi amezungumza ziko poa kinomanoma, ukiwa mwanaume uache mambo ya kike. Issue ambayo inaendelea kati ya wawili hawa, da, hii vita sijui itaishia wapi, hii vita sijui nani wa kuiamua, maana inazidi kupamba moto kadri ya masaa, kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.